Mwana IEBC mwenye anaenda kukuja, I learn from Chebukati na Kivuitu.
Kabisa.
Learn from Chebukati na Kivuitu.
Na Isaac pia ni mlemavu.
Naona Isaac anatembelea wheelchair. Eh? Na bado wengine ndio waliendanga exile. So ile kitu yenye iko, wewe ambaye unakuja, usidanganyike na mabilioni. Usiitwe kando kwa bedroom, waambiwe tunakuchekeshea hii. Mtoto ananiita hati. Sasa mimi sijui tunaomboleza, sijui tuna dance. Yaani unajua Chebukati, ukiangalia Chebukati kuna huyu Masai mwenye alimpiga na rungu kwa kichwa. Ledama, lakini mimi nasema ile rungu ili affect Chebukati. Hiyo rungu tu ili affect Chebukati. Kabla laana za Wakenya ziendee Chebukati, alikuwa ashapigwa kwanza na rungu na ikamuaffect. Kumaanisha Chebukati hata akiwa anapitia hiyo maumivu yote, Eldama Lakini hiyo rungu yako bwana, tunatakana ndo tukaifanyie kwanza uchunguzi, tujue ilikuwa imebeba nini. Ndio tunawaambia acha. Unaona hawa Wamasai, mchunga ndege na rungu zao. Masai akikupiga rungu tu, wewe utaenda, si amesha, unaona Chebukati ameenda kwa mchanga sasa. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, Chebukati tumbo yake na tamaa ndio imemmaliza. Unaona? Tukiangalia kama ule IEBC ule mwingine mwenye alikufanga anaitwa nani? Anaitwa Kivuitu. Kivuitu ni tamaa na tumbo ndio ilimuua. Kwa hivyo hapa Kenya ukijaribu tu kuiba haki ya Mkenya, mchanga imekuangalia. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Chebukati yeye ameshakufa, yake imesaulika, zile mabilioni alikuwa amepatiwa, hakuna kitu amesaidika nazo. Hizo ndo zinaenda kutumika kununua jeneza lake, ndo zinaenda kutumika watu kukula, na wenye wanaenda kukula sio wenye walitafuta. Kwa hivyo chenye umepata kwa njia mbaya kinaenda na njia mbaya, njia mbaya. Alipata kwa njia mbaya, Wakenya wamekufa, Wakenya wengine hata anafuata tu nyuma. Tukiangalia kina Baby Pendo wako hapa. Naona tukiangalia Wakenya wamekufa, vijana wadogo, wanadada, kina mama, watu walikuwa wanachomewa manyumba nini. Sasa Chebukati yeye ni kama tu anafuata nyuma, lakini kuna wenye walishakufa mbele. Na ndio unakuja unapata, nimeuliza swali, sasa hii ni kusherekea ama ni kuomboleza? Yaani tumeshindwa. Unaona? Kwa sababu ukiangalia chenye Chebukati amefanyia watu, surely ni uchungu sana, ndio ni mluya mwenzangu. Lakini mimi nasema hivi, mwana IEBC mwenye anaenda kukuja, I learn from Chebukati na Kivuitu.
Kabisa.
Learn from Chebukati na Kivuitu.
Na Isaac pia ni mlemavu.
Naona Isaac anatembelea wheelchair. Eh? Na bado wengine ndio waliendanga exile. So ile kitu yenye iko, wewe ambaye unakuja, usidanganyike na mabilioni. Usiitwe kando kwa bedroom, waambiwe tunakuchekeshea hii. Usionyeshwe sijui nini. Wewe tendea Wakenya tu vizuri. Maana usipowatendea barabara ni ile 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 tu ya Chebukati na ya kina nani Kivuitu. So kwa hivyo mimi nasema hivi, ile kitu yenye iko ukiangalia by the way, unaona hii Kenya, as long as tu umekuwa tu mtu mbaya, hata kulikuwa na mtu anaitwa Waweru Mburu. Waweru Mburu vile alikufa, uliona hata MP akienda pale? Hakuenda pale. Maana as long as wewe tu uko against tu, unaona? Hakuna hata Chebukati matanga yake sijui hata sijui baba Raila ataenda pale kweli. Sijui. Lakini Raila ni mimi naona tu akienda pale, unajua Raila anakuanga wa kusamea. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema hivi, nikitoka kwa Chebukati nataka niseme hivi. Nimeona Gachagua, nimeona Eugene Wamalwa, nimeona na Kalonzo. Ati wanasema wanaita Raila kuja wasaidie. Sasa mimi nikijiuliza, Kalonzo yeye alikuwa amejitoa anataka kusoma president. Sasa hii Kalonzo amevua ile kiatu, anataka Raila kuja wasaidie. Ukiangalia mtu kama Gachagua, ati Gachagua anasema ati wanapanga ati walete Raila ati wakuje wasimame na yeye akuja watolee Ruto. Bwana, wacha niwaambie, huyu Ruto ni mtoto wa kisiasa wa Raila. Na Raila ni miaka mingi amepigana atoe hii kiti kwa mikono ya watu wa mlima. Na tayari ishatolewa. Kwani Raila ndo atakuwa mjinga tena aenda apige Ruto arudishe hii kiti mali alikuwa anataka itolewe? Bwana, mwache kutupima wazimu bwana. Hii kiti ilishatolewa na Raila, furaha yake ni ile hii kiti itoke kwa mikono ya mtu wa mlima. Maana nakumbuka tulikuwa na NASA. NASA ilikuwa inasema NASA hao. Ilikuwa inasema hii kiti izunguke Western, Nyanza na wapi? Na Coast. Sasa tunataka mahali izunguke huko. Ati wengine wanakuja kusema bwana Kalonzo, we kama ulipotea nje ulipotea. Unaona? Mimi ile kitu mimi nasema Eugene Wamalwa, kama wewe uko unafikiria Raila atakuja kuwasaidia, hiyo ni ndoto ya mchana.
Ni ndoto ya mchana. Hii kiti tulishachukua na hatuwezi irudisha, na tukiirudisha tutakuwa wajinga. Na wacha nikuambie, watu wa mlima ni wajanja sana, wanajificha ndani ya makabila hizi zingine ili hii kiti iwarudie. Sasa sisi tuanze kupiga Ruto. Wacha niwaambie bwana, kama kitu imetolewa mahali, lazima tujiulize hii kitu vile imetolewa huko na wao wanakuja kujificha ndani yetu. Msikubali bwana. Ni kama fisi ingie katikati ya mifugo, itakula imalize bwana. Sasa fisi ni Gachagua, fisi ni hao watu wa mlima. Mliona juzi tu mambo ya AU, vile ati baba ameanguka, watu walikuwa wanasherehekea no wapi? Si ni Wanyeri? Na Gachagua anatoka wapi? Si anatoka Nyeri? Eh? Gachagua amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Anaongea mazuri kwa mdomo lakini ndani ya moyo anasema wacha tu wajaribu waingie box yangu, nitawararua, wewe.
Nani anasema?
Gachagua anasema tu mjaribu muingie box yake. Jaribuni tu muingie box ya Gachagua, ndio mtajua yeye amevaa ngozi ya kondoo kwa maneno, lakini ndani ya moyo hey, wengine mtapelekwa Kamiti, wengine sijui mtapatikania wapi. Kwa hivyo lazima tujichunge ni nini tunafanya tunapoenda kupiga kura. Thank you.
Niko na huzuni sana na niko na furaha nusu. Niko na huzuni nusu na furaha nusu.
Wakenya wote.
Kwa sababu gani? Huyu Mr. Gachagua anaitwa nani? Chebukati. Mr. Chebukati
Form 34A.
Form 38 4A na Form 34B. Huyu mtu ndiye amenitoa kwa target. Sasa singekuwa nahangaika hapa. Singekuwa naongelesha hizi vitu.
Wakenya walikuwa wanapata 6,000.
Saa hii Raila alisema, saa hii tayari ningekuwa na 6,000, bibi yangu angekuwa na 6,000, girlfriend yangu wawili wangekuwa na 6,000, baba yangu angekuwa amepata baba care.
Kila mwezi.
Lakini huyu mtu amerudisha back to zero. Saa hii tayari imeanza kwa square one. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, ninajua huyu mtu hajakufa leo.
Alikufa kitambo.
Huyu mtu alikufa tu ile siku ya alitangaza Ruto. Hiyo ndio siku alikufa.
Na nilisema usiku wa manane
Amekuwa akikaushwa tu na stima.
Wewe.
alisema.
Huyu jamaa ametangazwa tu leo, lakini alikufa mapema. Ile siku tu yeye alitangaza Ruto, hiyo siku ndiyo alikufa. Umejua my friend, nataka niwaambie, Raila Amolo Odinga si mtu wa kawaida hii Kenya. Hiyo ni kitu ambayo inafaa ujue. Wenye wameongea against Raila wote wako mbinguni. Kivitu alienda mbinguni. Huyu mtu sahihi Chebukati ako mbinguni. President Moi ako mbinguni.
Isa Hassan, Isa Hassan.
Kibaki ako mbinguni.
Isa Hassan.
Isaac Hassan ako Pluto, ako karibu kuingia mbinguni.
Sasa Badulu wa Madagascar.
Sasa imebaki Chebukati wa Madagascar.
Wa Madagascar.
Raila amewin round 1.
Wa Madagascar ndio amebaki.
Amewin round 2. Ati bado round mpaka round 20.
Haki ya baba.
Alafu Raila Raila akiwacha tu hivi
Amebaki wa Madagascar.
Haki ya baba bwana.
ati round 6 ati mshindi sasa amepatikana.
Wa Madagascar.
Haki ya baba.
Chebukati ya Madagascar, when you're next.
Tunakuja.
Chebukati, you are next.
Na mimi nataka kusema hapa Kenya, shida yenye tumebaki nayo hapa Kenya ni shida moja.
Wa Madagascar, you are the one who next. And you are going to death. You nyang'anya baba in Ethiopia.
Shida yenye tumebaki nayo hii Kenya
Madagascar.
Wewe.
ni shida moja. Kuna watu wawili nilikuwa naombea hii kifo, Chebukati na Martha Koome.
Ah.
Potea.
Martha Koome aliponea.
Martha Koome ndiye amebaki. Hatuwezi shinda kura, tuongee kura, tuongee kizungu yetu yote.
Lakini baada ya kuponea
Alafu wewe umekaa mahali ati hiyo ni hot air, hot air. Wewe ndio next.
None and void.
Wewe ndio next. Hakuna venye unaweza cheza baba. Yesu mwenye aliletwa Kenya. Umejua Wakenya wanaongoja Yesu na Yesu alisharudi. Yesu Raila Amolo Odinga. Yesu Raila ako kwa Biblia mara kadhaa. Ukisoma Biblia inasema vizuri, Paulo na Sila aliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Si Raila alifungwa miaka 8? Umejua alitoka jela aje? Huyo ndio Paulo na Sila. Alafu Biblia ikatuambia ati Wanaisraeli walitembea 40 years. Hakuna Wanaisraeli, ni Wajaluo walitembea kutoka South Sudan kufika Kenya 40 years.
mpaka hapo na mguu.
Hiyo hiyo.
Kwa hivyo ukitaja Mjaluo, huyo unachokoza Mungu. Na mimi nataka kusema hivi, Nataka kusema hivi, Chebukati wa Ethiopia, ona kitu iko sahi Kenya, ona kitu iko sahi.
Madagascar
Wewe najua kesho unakufa na unakaushwa kwa fridge, utatangazwa 2032.
utatangazwa
Huwezi cheza na kura ya Raila. Raila pate kura 22, ucheze nayo
na kuachie roho safi.
na kuachie. Bila nataka kusema hivi,
Utajua hujui.
hii Kenya ni Kenya ya Raila Amolo Odinga. Na sasa hii Wakikuyu juzi wamecelebrate ati Raila ameshindwa Addis Ababa. My friend, nataka niwaambie Mr. William Samoei Ruto, kama unasikia maombi yangu, tuma 100,000 Jacaranda, tununue nayo jeneza 10. Tuende tukutane nayo na Raila Tuesday. Raila anakuja, tuko na celebration yetu hiyo siku, tangaza holiday Kenya. Sisi tunaenda celebration airport, tu celebrate, tuingize Raila Kenya, alafu hizo sanduku tubebe tupeleke kwa nani? Kwa Chebukati.
Kwa Chebukati sio kupeleka sanduku, na kupelekwa kwa bahari huko.
Asikwe na sanduku moja.
Mtu kama huyo ni kwa bahari
Bwana Ken wuo.
Kwa hivyo tunasema hivi, Chebukati lazima Wajaluo wote wakuonje. Tutakutupa kwa bahari, samaki kukule, Mjaluo kule samaki, tukukule indirect. Wewe umecheza na maisha yetu sana, umepotea, umefanya Baby Pendo amekufa kwa kifo ajui, utampata huko mbinguni.
tukuone.
Kama mbinguni ni real, mimi siku ya nitakufa niende nipate Chebukati amekaa mahali, nitatoka mbio nikijua hiyo ni jeneza, hiyo ni jehanamu. Chebukati mimi kulingana na shida yenye amefanya Kenya, najua Chebukati hataona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo msiseme Chebukati rest in peace. Hakuna kitu kama hiyo.
Chebukati
Yeye rest in pieces. Chebukati rest in pieces, bahari.
kwa bahari
Indian Ocean. We hata bahari iende na wewe mpaka India, samaki ya Kenya isikukule. Utaleta muadhara Kenya.
tena ataleta hasara,
Na kama kuna msichana mjinga hii Kenya atazaa mtoto apewe jina ya Chebukati, utaona kitu Chebukati anaona. Hakuna mtu mwenye tunataka apewe hiyo jina ya Chebukati. Tunataka hiyo jina iende na shimo ya kusahau, itupwe Indian Ocean, iende India, hata samaki ya Kenya isikule.
ikaleta swara.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mtu mwenye anaenda kuchukua hiyo kiti, usome lebo, uangalie vitu ambazo zimefanyika nyuma. Na juu najua ni Oscar Sudi ndiye anaenda kuchukua hiyo nafasi. Hata kama Raila yuko kwa debe,
Oscar Sudi.
Oscar Sudi, najua wewe ndio unaenda kuchukua hiyo nafasi ya Chebukati.
Oscar Sudi. Oscar Sudi.
Hata kama Raila yuko kwa debe, wewe
Be prepared.
Ah,
tangaza tu Raila.
Be prepared.
bwana Wengano wuo bwana. Bwana Ken wuo.
Oscar Sudi, hata kama Raila hatakuwa kwa debe, wewe tangaza tu Raila, hata kama hatakuwa kwa ballot box, kwa sababu usipotangaza Raila, wewe ni next tena. Huyo ni Yesu. President wote wenye walitesa Raila, wote Raila amezika, wote Raila amezika, imebaki tu mmoja, Ruto.
Mpaka Moi.
Hapana, Ruto hapana, Ruto ndugu yetu, Ruto ndugu yetu,
Ruto hapana. Ruto hapana.
Haya,
Ruto hapana.
Ruto
kela
Kwa hivyo tumesema hivi, hiyo ni matanga, hiyo ni matanga yetu.
hapana.
Mr. William Samoei Ruto, pesa utume kwa hiyo matanga, lazima nikule kwa matanga ya Chebukati.
Ruto akufe.
Wewe toa makende hapa.
huyo ni chokora.